God Love tengeneza cross, imekuwa ni ndefu. Nurdin Balora anapishana nao, bao la kwanza anaandika Alliance. Hussein Javu, Hussein Javu anaandika bao la kwanza kwa Alliance, uwanja wa ugenini na wanatamba wao. Jaribio la mapema kabisa, kibabe kwenye ukanda wa watu na mwalimu, jaribio zuri sana la Godlove, kitendo cha kufumba na kufumbua, amejitwisha Hussein Javu. Nurdin Balora alinyosha mkono kujaribu kuangalia kama anaweza kuufikia, lakini haikuwa pale. Mapema kabisa wameanza nayo Biashara Chali, dakika ya 7, kisha kwamba wanaanza upya, lakini kwa uhakika zaidi kufanya udhibiti, wakati Biashara United wakijipanga nao kushambulia upya. Pakala amepenya mpira, George Makanga yuko kwenye box, ametenga nje, kauswa kwenye ndani ule mzama mpira moja moja. We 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 we, gumu kumeza. Tarik Saif, ukihitaja namna ya kurudi mchezoni kibabe, ndivyo ambavyo anarudi Biashara United. Ilimtoka na kumtoka Innocent Edwin, kapiga mstari wa chini ndani, lakini Tarik Saif mithili ya chui ambaye yuko mawindoni kwa kasi ya ajabu, acrobatic, anakwamisha mpira ule kambani tena 1-1. Imekuwa ngumu mno kumeza kwa Alliance ile, amefanya jitihada zote Juma Mwanda, lakini hakuna namna, na haikuwa setup nzuri. Naondoka nao Wema Sadoki, Michael Chinedu amesogea vizuri sana. Michael Chinedu na nafasi ya kuandika bao la pili kwa Alliance, amefanya tena. Amkeni bwana, Michael Chinedu anawafunga tena Biashara United kama alivyofanya katika mchezo wa mzunguko wa kwanza, ndivyo anavyofanya katika mzunguko huu wa pili. Makosa ya walinzi na mlinda mlango wa Biashara United Nurdin Balora yanawagharimu tena wafanya biashara. Haya ni yale ya kusema biashara asubuhi, jioni Alliance. 2-1. Angalia Godfrey Malibiche ni kama alimpimia hivi, lakini ukasahau kimo cha Michael Chinedu ambaye alinufaika na mpira ambao ulimpita tu Nurdin Balora, mpira moja kwa moja ukaenda kambani, wepesi mno. Lamek Chamkaga alijitahidi kwa kadiri ambavyo aliweza, anaandika bao la pili Michael Chinedu, kama juzi kama jana na leo. Juma Pakala amefanikiwa kutoboa upande ule wa pili, akisindikizwa.